Mimi niko vizuri sana.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kwa maana afya, kimwili, niko vizuri kwa ajili ya kufanya kazi kubwa, nzito, yenye matarajio makubwa kwangu mimi binafsi na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Simba na Platinum, big match, mechi ya uamuzi. Anayeshinda anakwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Anayefungwa anakwenda hatua mtoano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kila anayepata matokeo yana maana kwake. Naamini timu zote mbili zina utashi wa kutaka kwenda hatua ya makundi. Ikitokea tofauti ni jambo lingine. Watanzania wana imani kubwa na Simba kwa sababu ina ubora mkubwa, imekuwa ikifanya vizuri katika miaka mitatu mfululizo, ingawa msimu uliopita ilifanya vibaya katika ligi ya mabingwa ikitoka mapema tu, lakini kabla hapo walifika robo finali, na ni uwanja huu wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, au Estadio de Benjamin Mkapa au Stade de Benjamin Mkapa Dar es Salaam, uite vyovyote vile, ni uwanja wa maajabu. Binafsi huwa napenda kuuita Miracle Stadium wanapocheza Simba. Mara nyingi kuna yale yasiyofikirika yanatokea, yasiyotarajiwa na watu yanatokea. Kuna yale yasiyowezekana yanawezekana wanapocheza Simba. Spirit yao ni kubwa, maandalizi yao huwa yanakuwa ni makubwa, wana support ya mashabiki wengi ambao wanajaa uwanjani, na naamini kesho watakuwa mashabiki wengi watajitokeza kuisupport Simba wakiamini itafanya vizuri. Kazi yangu mimi ni kusherehesha mchezo wa kesho kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya watu wote wanaofuatilia matangazo ya lugha ya Kiswahili kupitia Azam TV. Nafanya matangazo katika level ya kimataifa kwa sababu Azam TV inakata cross maeneo yote ya dunia. Kuna watu wanatazama kupitia Azam App Max popote pale walipo duniani. Kuna watu wako Zimbabwe watashuhudia matangazo haya, Zambia, Rwanda, Kenya, Burundi, ambako pia kuna wachezaji wanacheza Simba na wengine wanacheza Tanzania. Kwa hiyo ufuatiliaji ni mkubwa. Kwa maana hiyo inanipa changamoto ya kufanya matangazo ya level ya kimataifa kwa lugha ya Kiswahili na kwa kufuata maadili ya kazi ya utangazaji, kwa sababu kutangaza ni taaluma, ina miiko yake na kila kitu lazima kiende vile inavyotakiwa. Haki tendeke, anayestahili kupewa haki yake, anayeshinda anatakiwa afurahie kusikia commentator akisherehesha jambo lao. Kwa hiyo timu yoyote itakayoshinda kesho, mimi nitaifanya kazi kwa weledi kama ilivyokuwa kawaida, lakini naiombea heri Simba kama Mtanzania ifanye vizuri, na naamini itafanya vizuri katika uwanja wa nyumbani. Na mimi kazi yangu nimeiandaa, nimefikiria opening zaidi ya 5, sijapata hata moja mpaka jioni hii. Kila nikitengeneza lines zangu naona kuna vitu vinapungua. Mimi naiona ni mechi ya kimaajabu, mechi kubwa. Kwa hiyo nafikiria na usiku huu nikitulia na B3 nyumbani, by saa 8 usiku nitakuwa nimepata maneno ya kufungulia mechi ya kesho, afu then watu wasikie ni kitu gani kimenihangaisha karibia wiki moja na nusu, nikiweka hiki kinakataa. Unapofungua matangazo pale ndo reception, watu wanafurahia. Hauwezi ukafungua matangazo kinyonge, watu wanaiona mechi sio ya kawaida. Lakini ukiweka mechi pale mwanzoni ikawa si ya kawaida, mtu atakaa kwenye TV dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na hicho ndo nachotegemea kukifanya, na nimekuwa